Ukosefu wa soko la maembe katika kaunti ya Kilifi ndicho chanzo cha kusambaratika kwa uzalishaji wa zao hilo. Haya yalifichuliwa na chama cha ushirika cha Malindi wakati wanachama wake walipokuwa wakielezea changamoto za kilimo cha maembe.
Hii ndio hali ilivyo katika kiwanda hiki cha kusaga sharubati ya maembe mjini Malindi, eneo ambalo litarajiwa kuwapa wakazi nafuu ya kiuchumi. Lakini mambo ni tofauti, wakulima na wakazi hapa wakisema kuwa asilimia kubwa ya maembe yamekuwa yakioza kwa uhaba wa soko na hivyo kusambaratisha mambo. Dickson Ngoaziro ni mwanachama wa chama cha ushirika cha Malindi.
Wakulima wa Malindi walikuwa wanapoteza mazao yao, takriban 60% ya mazao yao yanaharibika baada ya kuuza mazao la embe kwa pieces.
Priscilla Kahati ambaye pia ni mmoja wa wakulima wa maembe hapa Malindi akikiri kupata hasara kubwa kwa uhaba huu wa soko.
Unaweza kuwa na maembe ambayo unaweza kupata hata tani 10, lakini yataisha kuanguka na yaoze mpaka unaweza kupata wakati wa wanunuzi wametoka, unapata tu tani 2. Kwa hivyo ilikuwa tunaenda hasara sana. Maembe yetu tunalima kweli, tuwakulima maembe, lakini mavuno ni machache kwa sababu ya kuwa wanunuzi hawawezi, mara nyingine hawatoki kwa uharaka ama hawatoki mapema.
Kwa sasa wakulima hao wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuwekeza zaidi katika nyanja hiyo ili kuimarisha kilimo cha maembe kaunti hiyo na kuhakikisha soko thabiti.
Iko haja ya kuongeza hizo fedha zaidi ili huu mtambo ama mitambo iweze kuendelea, manake ndio inasaidia wale wananchi wa chini ambao ni wakulima wa chini kabisa. Manake kama wananchi wa chini wakija, hata kama si embe lingi, lakini akija akiuza hapa anaweza kupata karo za shule, ile kidogo anapeana kwa shule. Sasa inakuwa ni msaada sana.
Lakini katika taarifa yake, gavana wa Kilifi Amason Kingi amerusha jukumu kwa vyama vya ushirika kuhakikisha masoko ya kudumu.
Ile wakati umefika tugeuze the business model ya hiki kiwanda. Vile ambavyo tulikuwa tunaendesha kiwanda hiki jadi, mbinu zile kwa sasa haziwezi fua dafu, manake mazingira yamebadilika. What we used to do in the 90s may not help us now to achieve the vision of these plans.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.